Habari za wakati huu mabibi na mabwana, habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari, na habari za wakati huu watazamaji ambao wanatufuatilia live kupitia chaneli mbalimbali ikiwemo Azam Sports 1 HD. Karibuni kwenye mkutano wetu mfupi na waandishi wa habari ambapo kubwa hii leo tunaelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu mkubwa, mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo tunafahamu sote kwa pamoja tarehe 17 mwezi huu wa 4 saa 1 kamili usiku kutakuwa na mchezo wa robo fainali kati ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Maswali yamekuwa mengi siku hiyo ukizingatia kwamba siku hiyo ya tarehe 17 kwa maana siku ya Jumapili katika uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al-Hikma. Watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje uwanja huo huo mashindano ya Qur'ani yafanyike na baada ya hapo mpira uje uchezwe, na inafahamika wazi kwamba uwanja unapaswa kuwa wazi kwa takriban saa 72 kabla ya mchezo husika. Baada ya mazungumzo marefu baina ya Simba, TFF na CAF, lakini pia mazungumzo baina ya Simba pamoja na waandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kwa pamoja tumekubaliana kwamba matukio yote mawili yatafanyika ndani ya siku hiyo moja, na pia CAF wamebariki hilo lifanyike. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club kwa kushirikiana na Al Hikma Foundation, waandaaji wa mashindano haya makubwa ya Qur'ani, tumebariki kwa pamoja kwamba asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi yatafanyika mashindano hayo ya Qur'ani hadi kufikia saa 7 kamili mchana ambapo mashindano hayo yatakuwa yamemalizika na watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo watalazimika kuondoka na kuuacha uwanja ukiwa mtupu. Na serikali imetuahidi kwamba wenyewe watasimamia zoezi zima la watu wote kuondoka uwanjani na kuuacha uwanja ukiwa mtupu ifikapo majira ya saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawahimiza watu wajitokeze kwa wingi kwenye mashindano haya ya Qur'ani kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kinakwenda kushindaniwa pale, na tukishamaliza ama wakishamaliza kushuhudia, basi tuwaombe kwa ridhaa yao, kwa mapenzi yao, basi waondoke na wauache uwanja ukiwa mtupu. Lakini serikali pia imetuahidi kusimamia zoezi zima la kuhakikisha kwamba watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kushuhudia mashindano haya ya Qur'ani basi waondoke na wawache uwanja ukiwa mtupu. Na baada hapo sasa Simba Sports Club tutaanza maandalizi yetu rasmi kuelekea kwenye mchezo wetu wa saa 1 jioni dhidi ya Orlando Pirates. Lakini pia jingine ni kwamba kama ambavyo mnafahamu tayari imeshaelezwa mchezo wetu huu kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati itakwenda kuamuliwa kwa msaada wa video assistant referee kwa maana ya VAR. Na hii ni mechi zote za hatua ya robo finali ya CAF zinaenda kuamuliwa kwa msaada wa video assistant referee. Kwa hiyo sisi kama Simba tunawashukuru kwa dhati kabisa Azam TV ambao wameamua kushirikiana kwa ukaribu na CAF pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania kuhakikisha kwamba zoezi zima la uwekaji wa VAR linaenda sambamba, lakini pia zoezi zima la uendeshaji wa VAR linafanyika kwa uangalifu, lakini pia linafanyika kwa ubora wa hali ya juu. Kwa faida ni kwamba huwezi kuendesha VAR kama haujapata msaada wa wenye haki za matangazo. Kwa hiyo Azam TV wamekuwa very flexible kwenye hili na wameongeza kila wanachoweza kuongeza kuhakikisha kwamba VAR inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu na kusiwe na changamoto yoyote, wao wakishirikiana na TFF. Na hivi sasa ambavyo tunazungumza na nyinyi vikao mbalimbali vimekuwa vikiendelea baina ya pande zote tatu, kwa maana ya baina ya pande nne, kwa maana ya Simba, TFF, Azam TV pamoja na CAF kuhakikisha kwamba kwa kuwa VAR inafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania, Basi kusiwe na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo kwa hilo tunaamini kabisa kwa namna ambavyo Simba tumejipanga, kwa namna ambavyo TFF imejipanga, kwa namna ambavyo Azam TV imejipanga, tunaamini kabisa VAR itaenda kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Waamuzi wa mchezo huu wale ambao wataendesha VAR wanatarajiwa kuwasili hapa nchini Aprili 15, lakini pia waamuzi ambao watasimamia mchezo wenyewe kwa maana ya waamuzi wale wanne, wao wanatarajiwa kuwasili hapa nchini Aprili 14. Bado mpaka sasa hatujapata confirmation ama taarifa rasmi kutoka Orlando wakitueleza wanakuja lini. Inawezekana kwa sababu kesho wana mchezo wa ligi kuu ya kule nyumbani kwao. Baada hapo pengine watasema ni lini wanakuja na tarehe watakayoitaja wanakuja, basi tutashare na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna watu wanawasubiri kwa hamu Orlando Pirates. Kwa hiyo tutawapa taarifa Orlando wanakuja lini ili waende wakawapokee. Lakini vile vile tunawauliza watavaa jezi gani hapa nyumbani, kwa sababu wana blue, wana nyeusi. Kwa hiyo wakisema wanavaa jezi gani tutawaambia, ili wale ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana na Orlando waanze maandalizi kabisa wa kujua watavaa jezi gani. Kwa upande wetu sisi kama Simba Sports Club, maandalizi yameshaanza ya mchezo huu. Kikosi kimerejea jana kutoka Moshi ambako tumecheza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri, lakini nichukue fursa hii kuwaomba sana wanasimba tusahau hayo ambayo yametokea Kilimanjaro, tusahau yale ambayo yametokea Moshi, badala yake sasa tujikite kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu. Ukweli ni kwamba tulichokipoteza Moshi, tulichokipoteza dhidi ya Polisi Tanzania ni kidogo kulinganisha na kikubwa ambacho tunapaswa kukipigania dhidi ya Orlando. Hatudharau ligi ya nyumbani, hatudharau siku ya mchezo, kwa maana siku ya Jumapili ni kuamka na kuja uwanjani straight kuja kuishangilia timu yako. Kwa hiyo niwaombe sana wanasimba, tununue tiketi mapema. CAF wameturuhusu kuingiza mashabiki 60,000. Ni Simba Sports pekee ambayo imeruhusiwa kuingiza mashabiki 60,000 Afrika nzima. Waliobaki wote wamepewa idadi dusko dusko, lakini mnyama tumepewa full house. Ni kwa sababu ya heshima ambayo CAF wametupa, lakini pia ni kutokana na mfululizo wa maombi ambayo Simba tumekuwa tukiyafanya. Tangu mechi ya kwanza tunacheza dhidi ya ASEC Mimosas, tuliomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya pili tukaomba CAF tupate full capacity, wakatupa 35,000. Mechi ya tatu hali kadhalika. Mechi ya nne, kwa maana mechi ya robo finali, CAF wanakuja kuturuhusu tuingize idadi ya mashabiki 60,000. Hii ni heshima kubwa ambayo CAF wametupa, lakini pia ni heshima kubwa kwa mashabiki wa Simba na wapenda mpira wa Tanzania. CAF wanaamini kabisa hii ni mechi kubwa, ni mechi yenye mvuto mkubwa, ni mechi ambayo kila mshabiki wa mpira wa miguu angependa kuingia uwanjani, na ndio maana wameamua kutupa idadi hii ili kila shabiki wa Simba aweze kuandika historia ya kwenda kuangalia mechi hii. Kwa mimi ni waombe mashabiki wa Simba tusiipoteze hii nafasi. Kama tutaingiza mashabiki wachache, tafsiri yake ni kwamba mechi zinazokuja sisi hatuna haja tena ya kwenda kuomba full capacity kwa sababu hatuna uwezo wa kujaza uwanja. Lakini kama tukiujaza huu uwanja, maana yake ni kwamba hata CAF wataona kwamba tukiwapa mashabiki 35,000 kuna wengine tunawadhulumu wanabaki nje, lakini tukiwapa full capacity watu wanakwenda kuenjoy. Kwa mimi ni waombe wana Simba kwamba hii sio mechi ya kukaa nyumbani. Hii ni mechi ya kila mwana Simba. Hii leo aweke nia na kesho akate tiketi, tukutane Aprili 17 Benjamin Mkapa. Hii ni mechi ya kihistoria, ni mechi kubwa, ni robo fainali ya kipekee. Tayari tumecheza robo fainali mbili, zote tumetolewa, lakini hii ni robo fainali ya aina yake. Ni robo fainali ambayo iwe iwavyo, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, afe mwizi afe mlinzi, mnyama safari hii tuseme final.
Tumedhamiria hilo, tumejipanga kwa hilo, na ndiyo maana tunataka mashabiki mkuje kwa wingi Benjamin Mkapa Stadium, tuujaze uwanja, tushangilie, tuzomee, tufanye kila tunachoweza, vurugu ya halali, na hatimaye tutimize malengo yetu. Orlando Pirates anapaswa kufia hapa tena, anapaswa kufa goli nyingi kweli kweli. Tukienda kwao Soweto ni kwenda kumaliza shughuli tu, lakini shughuli hii hawaiwezi wakina Aishi peke yao, shughuli hii hawaiwezi wakina Mkude peke yao, wala wakina Morrison peke yao. Shughuli hii itawezekana kwa kila mwana Simba kuwekeza nguvu, kwa kila mwana Simba kuja uwanjani, na hatimaye jambo letu litafanikiwa. Safari hii iwe iwavyo, tunataka nusu fainali. Kuelekea mechi yetu hii kama ambavyo mnafahamu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tumekuwa na mtindo wa kisasa kabisa wa kutengeneza hamasa, mtindo wa kuwafikia mashabiki pale ambapo walipo, mtindo wa kuwafikia Watanzania walipo. Ni mtindo ambao mpya na kwa sisi kama Simba umeonekana kuzaa matunda kwa kiasi kikubwa, na kwa mantiki hiyo tunaamua kuendelea na mtindo huo na zaidi na zaidi kuendelea kuboresha ili kufikia watu wengi zaidi. Kwenye kuelekea shughuli hiyo, kama ambavyo mnakumbuka mechi iliyopita tulipanda treni. Mechi nyingine tena tulikwenda takwenda pale Mlimani Capacity, Mlimani Campus. Tutafanya matembezi kidogo mafupi, lakini pia tutazungumza na mashabiki wa Simba ambao ni wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutawaeleza dhamira yetu ya kwenda kuwatembelea hapo, lakini pia tutawaeleza umuhimu wa wao kujiingiza moja kwa moja kwenye mpira wa miguu. Tunafahamu wako busy na masomo, tunafahamu wanahangaika kuitafuta kesho yao, lakini tenga siku moja kwa ajili ya mnyama, na tumeshaandaa mazingira yote. Kwa hiyo siku ya Alhamis majira ya asubuhi saa 4 tutakuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza, kuimba awaamini macho yao, tukiwaimbisha wasomi wa chuo kikuu pale. Wanachukua degree zao, wanachukua masters zao pale, wanachukua PhD zao, lakini lazima tuwaimbishe hawaamini macho yao. Hiyo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Ijumaa tutawaarifu kitu gani tutafanya kuelekea kwenye mchezo wetu huo. Safari hii tunakuja kipekee zaidi. Kila shabiki wa Simba ambaye atakuja uwanjani anapaswa kuja na scarf ya Simba, ama kama hana scarf basi aje na bendera ya Simba, aidha nyekundu ama nyeupe. Scarf, timu ikiwa inaingia uwanjani, mashabiki wote wa Simba tutasimama, alafu tunashika scarf zetu namna hii. Bahati mbaya hapa sina scarf, kumbe tutashika scarf zetu namna hii. Kwa wale ambao hawana skafu watakuwa wanapeperusha bendera, wakati huo tunaimba mnyama anafanya yake. Kwa hiyo hili ni muhimu sana kuzingatia, mashabiki wa Simba, hakikisha unakuja na skafu yako. Kama huna nunua kabisa. Nimeambiwa na Vunja Bei ana stock ya kutosha. Kwa hiyo kachukue skafu yako, twende tukafanye ushangiliaji wa kiutofauti kabisa ambao wanafanya wakubwa wenzetu wa Ulaya huko. Tumeachana na ushangiliaji wa hapa wa kidomestic, wa kilokoloko, wa kinyumbani. Na safari hii tunaiga wenzetu huko ambako klabu ya Simba ina vision ya kuelekea huko. Lakini pia kuingia Afrika Kusini. Mechi iliyopita dhidi ya Kaizer Chiefs hatukwenda naye, na mechi hii ya marudiano dhidi ya Orlando pia hatutoenda naye Afrika Kusini. Badala yake Bernard Morrison kazi yake ya mechi mbili ataifanya kwenye mechi moja, kwa maana mechi hapa Dar es Salaam atafanya maajabu makubwa kwenye mechi hiyo, kwa sababu mechi ya marudiano hatoenda. Kwa hiyo kwa wale ambao wangetaka kufahamu mustakabali wa Bernard Morrison ni kwamba hatutoenda naye Afrika Kusini kwa sababu ana shida zake binafsi na mamlaka ya uhamiaji ya Afrika Kusini. Ama baada ya kusema hayo, kwa upande wangu mimi nimemaliza.